Hivi ndivyo namna hali ilivyo nje ya dimba la Azam Complex Chamazi kuelekea mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Wananchi Young Africans wanakipiga dhidi ya Kagera Sugar wana Nkurukumbi kutoka Kaitaba, mchezo ambao macho na masikio ya Tanzania yamelalia hapa kujua namna ambavyo matokeo haya yatakwenda kutamatika. Mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao Yanga alikutana na Kagera Sugar ulipigwa pale kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, mchezo ambao wananchi walipata ushindi wa goli 1 na kuchukua alama tatu zote. Nyota Clement Mzize ambaye kwa sasa anafahamika kama Walid Mzize aliingia kambani baada ya assist ya cross kutoka kwa Faisal Salum, nyota wa Kizanzibari huyu. Leo nini kinakwenda kutokea tena hapa kwenye dimba la Azam Complex? Kila mtu anatamani kuona namna ambavyo mchezo huu utakwenda kuwa. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwananchi anataka alama tatu kwa ajili ya kujiweka karibu na ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na Kagera Sugar anataka alama tatu kwa ajili ya kujikita vizuri kwenye nafasi na kuhakikisha msimu huu anasalia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivi ni hali ilivyo nje ya dimba la Azam Complex Chamazi, na tutazungumza na baadhi ya mashabiki ambao hujitokeza hapa mapema, pia tufahamu maoni yao kuelekea mchezo husika. Hali ilivyo nje tayari kumeanza kupendeza kama hivi, mashabiki wanaanza kujitokeza na tayari milango imefunguliwa na watu wanaruhusiwa kuingia uwanjani na kukaa kwa ajili ya kusubiri mchezo saa 1 kamili za usiku. Bana, nianze wapi? Nianze upande huu, upande huu.
Anzia kwa Maki hapo.
Nianze kwa Maki, kwa heshima yake.
Kwa mkongwe Maki anzia.
Maki, kumbe wewe mkongwe kaka.
Mimi kikweli ni mkongwe kweli. Vijana wangu wasema niambie mkongwe sababu kutokana, unajua kwanza mpira hauna ukongwe, sema kutokana na mtu anaweka heshima fulani kwamba nilimkuta Maki kwa kutokana kwenye malengo fulani, lakini sio ukubwa, sema kwenye ukubwa yani kwamba Yanga ni ukubwa, hapana. Yani ukubwa wa mtu.
Ukongwe na maisha kwenye game kitambo, yani umeanza kuwa shabiki wa Young Africans muda mrefu.
Ni kweli ninachozungumza ni sahihi sana. Ni kweli mimi niko muda mrefu sana kwenye mimi kweli kuzungumza kwa sababu kama Yanga niko tangia nilipozaliwa, niko tumboni.
Tangu mwaka gani?
Nipo Yanga. Sitaki kuzungumza.
Tangia ukiwa na akili Maki, nazungumzia hilo.
Akili tangia niko mimi nimeanza kujua Yanga tangia na
Maliza na Maki afu mimi nakuja.
Njoo kaka.
mimi nimeanza kujua Yanga tangia na mwaka mmoja. Kwanza tumboni mwa mamangu. Sababu nilipozaliwa tu nikasema Yanga, na ndio maana nimejua Yanga nikiwa na mwaka mmoja.
Umezaliwa ukasema tu Yanga.
Nilipozaliwa tu nikasema Yanga, Mungu akasema asante, hapa ndio neno lako fasaha. Na ndio maana niona mpaka sasa hivi niko ndani ya uzi wa njano, kijani, blue, nyeusi kama unavyoona ninavyong'aa.
Maana ukiangalia hapa nje namna hali ilivyo, mashabiki wameanza kujitokeza muda huu sasa, kunaanza kupendeza na watu wanaanza kujitokeza kwa wingi, lengo kushuhudia mchezo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Maki, unaona ushindi wa namna gani kwenye mchezo wa leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Utaniambia pia hapo.
Mimi niseme kwamba
Hapa mwisho, afikiri hapo sogea. Hapo hapo tuendelee.
mimi niseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema. Kikweli kama ulivyoongea ndugu mwandishi, uwanja ushasheni tayari.
Watu kumeanza kupendeza kwa kweli.
Sisi bwana, kikubwa ni kupata tu pointi 3 ili twende kwenye wimbi letu lile kwenye pointi 8 ambazo za kumzidi mpinzani wetu. Kwa ndio hilo ambalo la kuliangalia, ingawa mechi ndio sababu hawa vile vile wamekuja wametembea takribani kilomita kama 1000 na kama na 450 kutoka Kagera.
Hao watu.
Hawa 1400, 1450 kutoka Kagera, kutoka Bukoba kuja Dar es Salaam.
Kagera. Mbali sana.
Kwa hiyo mwenyewe alikuja kufuata pointi. Kwa hiyo kama pointi kuja kufuata, sababu kutokana kwanza anacheza na timu kubwa ambayo timu kwanza yenye, yani timu ambayo yenye heshima kubwa ambayo hususani katika Afrika kiafrika kiujumla na ligi yetu ya NBC ambayo inaendelea leo wimbi. Kwa hiyo lazima hawe na heshima. Heshima ambayo inokuja inategemea kwa sababu yeye ni kweli kwamba amepata point, lakini kutokana nategemea na timu ambaye anakutana naye, timu ambaye anakutana naye ambaye timu ambayo yenye mateso. Mateso ni yapi? Mateso ambayo kumtesa kiumbe mwenzako ambapo kama ana nidhamu. Kwa hiyo inategemea kwamba yeye atakuja na nidhamu ipi. Kama atakuja na nidhamu ambaye inatarajia kwamba punguzie idadi ya magoli, basi tutamrekebisha idadi ya magoli. Kama atakuja ana nidhamu kwamba haje tu ovyo ovyo, ili mradi kujua kwamba Yanga amecheza na Geita Gold mchezo uliopita majuzi kwa kumpiga goli 1-0, kujua kwamba Yanga ile basi tutaendeleza wimbi ile. Hapana, sisi tunaangalia na wimbi wa timu tutakayokutana naye, sababu unakuta kama timu ina nidhamu kama ile, basi inabidi umpige kinidhamu ili kutenda haki ya binadamu, sio umkungute ili mradi umemkunguta nyingi ambazo hazina mifano yote, uendi kokote, ushiki nafasi aina yote ya kwanza, uendi kokote.
Sio nyingi sana.
Yani Yaani kazi yako ni kuhitimisha kwamba mimi sehemu yangu ndo kani hii, sehemu ambaye ndio ishika mimi nafasi ya pili.
Mimi nimeona hiyo.
Nani tiketi kamenipa. Nafasi nafasi yako ile ile tu ya pili, ya pili.
Tuonyeshe. Ndio gumba.
Nafasi yako ile ya pili, hata ushinde goli 20, 15, 30, nafasi yako tabaki kuwa pale pale.
Ile ile.
Yule anashinda goli moja ndio mtu ambaye mwenye nidhamu, sababu ana discipline mzuri. Sababu hivi vilabu ambavyo tunavyoshiriki navyo katika ligi kuu ya NBC inatakiwa kidogo tuwe sio kama yani kwamba tumkomoe, hapana. Tu kama kujikomoa kwa na kwa kama kwamba yani hakuna kigezo na chochote ambacho hata mtego goli 20 hata 10. Yani mambo yako pale pale. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Kagera ni kweli wamekuja kufuata pointi 3, lakini kutokana na uhaba kikosi ambacho tulichokuwa nacho msimu 22 kuelekea 23 wa ligi kuchukua NBC, kwa sitomwangalia kwamba Kagera katokea wapi wala wapi. Nimkungute, nishike nafasi ya kwanza, niendeleze na wimbi wangu lile lile na niendeleze na pointi zangu 8 hili siku tarehe 16 napoenda pale kuhitimisha ile tarehe murua ambaye ninaisubiri kwa hamu, maana ninaisubiri kwa hamu ili nimsilimishe, nimuonyeshe kwa Yanga ipo kivipi, Yanga imefika fika vipi kwenye hatua ya robo finali kombe la shirikisho mpaka kuendelea nusu finali mpaka kwenda kuchukua taji la shirikisho, kwamba wajue hilo linajulikana, sababu hata wenyewe wachambuzi, baina ya wachambuzi na hata makocha wenyewe wakiulizana kwamba ni klabu gani ambaye inakupa haweni, yani inakupa 100% au 70% ambayo ya kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Tayari mmejirasimisha mnafika finali Maki.
Kila kocha anakuambia ni Yanga. Yanga anaipa 70% na 80%. Kwa hiyo ndio hilo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hiyo siku ya Jumapili ndio siku ambayo kilele changu cha kusema sasa hapa sasa nimehitimisha kuliweka kombe langu, kuling'arisha vizuri pale eneo la hapa, eneo la nani hapa Karume, ili kulisilimisha vizuri, hili lielekee pale Jangwani kuliendeleza wimbi letu.
Sawa. Maki, nikushukuru sana kwa kila yenye kheri kuelekea mchezo, matokeo yawe mazuri kama unavyotamani.
Asante sana.
Ila nimeiona hii.
Haya kwangu mimi siri yangu haikuhusu.
Ya kwako hainihusu.
Siri yangu hii. Wewe na Mbeya.
Tena. Mambo. Umeona Young Africans walivyoingia, watu wanashangilia kweli kweli. Wewe unaona mchezo unakwenda kuishaje leo? Hapa getini hapa.
Mchezo unaenda kuisha vizuri, goli 3 tu.
Goli ngapi? Anafungana na nani?
Yanga anafunga goli 3.
Okay. Walivyoingia watu wanapiga vuvuzela, wewe kwako ulipuliza?
Nilipuliza, kwa nini sipulize?
Sijakuona.
Nimepuliza.
Hem, puliza nikuone tena. Puliza, sio mimi, hata Watanzania watu wa Mpenja TV watakuona. Puliza tukuone, wala hata ofisa anakuambia puliza, haya twende hicha. Mimi nakusaidia. Hata tukibane vizuri hapo mtazamaji kabisa. Haya, shika shika.
Wewe puliza. Puliza tu. Wewe si mshabiki wa Yanga au?
Haya, uniambie ni unatamani nyota gani leo aingie kambani kwako itakuwa burudani? Mtajie ni Mayele ni nani? Nani?
Jamani, mimi.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.